Jambo la kwanza tulilokubaliana, swala la umiliki wa mitaala ya somo ya dini litabaki kwa wenye dini kama ilivyokuwa zamani, na serikali itashirikiana na wenye dini katika kuboresha mambo ya kitaaluma. Kama tunavyofahamu, kwa kawaida mitaala na silabasi hupitiwa kila baada ya muda kuona inakidhi kiasi gani mahitaji ya wakati husika. Tumekubaliana jambo hilo sasa halitaendelewa na serikali ikiwa peke yake, itawahusisha wanadini kuhusiana na maudhui ya dini yanavyokwenda, lakini maudhui yanayohusiana na mambo ya kitaalamu haya wanadini watashirikiana na wataalamu kutoka taasisi ya elimu ili kuweka mambo sawa sawa. Jambo la pili, swala la dini na imani haliwezi kutenganishwa kama tulivyoeleza awali kwamba kama serikali ina nia ya kuondoa imani